Kushukuru ni mtego. Kuwa makini usikunase ukaumia. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Umelazwa hospitali mwaka mzima ukisumbuka na madaktari na manesi. Ulivyopona ukabeba mbuzi kwenda kanisani kushukuru. Unawakumbuka watumishi wa Mungu walioko kanisani tu. Sisemi tusiende kushukuru kanisani, hapana. Hoja yangu ni kwamba hata madaktari na manesi waliopigania uhai wako ni watumishi wa Mungu walioko hospitali. Na wao wanataka mbuzi. Maneno tu uliowapa wakati unaruhusiwa hayavunji mfupa. Lakini pia kuna waliofua nguo zako zenye matapishi na damu, waliokuletea chakula na matunda, waliolala na wewe kukuuguza. Wote hawa ni watumishi wa Mungu na wao wanataka mbuzi. Hawa wakiona unapeleka mbuzi kwa watumishi wa Mungu tu watavunjika moyo. Hawatakwambia kwa mdomo ila moyoni watakushughulikia. Najaribu kukuonyesha tu kwamba kushukuru ni mtego. Ni sawa na wewe hapo. Mungu amekupa akili bure, afya bure, hewa bure, ardhi bure, mito na bahari bure, mvua bure, majirani bure ili uweze kuishi vizuri. Halafu wakati wa maombi umekazana kusema Mungu sina kitu, mimi ni maskini. Naomba unikumbuke kama unavyokumbuka wengine. Maombi mengine ni bure kabisa. Mungu amekupa vyote hivyo halafu nasema hauna kitu kabisa. Eti wewe ni maskini. Tena, unaomba kwa kulia ukidhani Mungu amekuacha. Sikiliza, wewe sio maskini mpendwa, wewe ni tajiri uliyekosa shukrani. Ukashindwa kuona makubwa aliyekupa Mungu. Wewe huna tofauti na mwanafunzi ambaye akifeli lawama kwa walimu wake walikuwa wavivu. Akifaulu wanasema ni juhudi zake. Sikiliza, hata kufeli ni juhudi zako pia. Tuache kuchoshana. Mwingine akifaulu na kupata kazi nzuri, sadaka ya shukrani anakimbiza kanisani kwa watumishi wa Mungu. Anasahau hata walimu wake nao ni watumishi wa Mungu wanaohudumu shuleni. Halafu mbaya zaidi akishapata cheo anaanza kuwashughulikia walimu kwamba hawafundishi vizuri, hawajui kulea watoto na kadhalika. Kosa dogo tu mwalimu ataadhibiwa mpaka akome. Katika hili lazima Mungu atushangae sana. Hata wewe uliyesoma vitabu vya Denis Mpagaze vikikufungua akili ukatoboa maisha. Unapokwenda kushukuru kanisani, usisahau kumshukuru na Denis Mpagaze, maana hata yeye ni mtumishi wa Mungu, anayehubiri kupitia vitabu na ile buku tano ya kitabu ndo sadaka yake. Kumbuka kuna sadaka na shukrani havifanani, lakini vyote vinabariki. Nadhani sasa umeelewa kwa nini nasema kushukuru ni mtego. Kuna watu usipowashukuru wana uwezo kukushughulikia huko kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kuzungumzia swala la kiroho kwa kina. Nilisema hivi, kuna watu unawaona wa kawaida lakini huko kwenye ulimwengu wa roho ni wafalme. Ogopa sana mtu anayesema utanijua mimi ni nani. Ukimwangalia mtu mwenyewe kwa macho hakuwezi kwa lolote. Kumbe ni mfalme somewhere. Akikuazimia huchomoki. Kukosoa ni mtego, hasa kukosoa mfumo unaokulisha. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kukosoa ni kinyume cha kuponda. Kukosoa ni sanaa ya kusema ukweli kwa lengo la kuboresha. Kila mtu anapenda kusikia ukweli lakini sio kuambiwa ukweli, ndio maana tunashauri ukimaliza kusema ukweli kimbia. Swali ni je, unamkimbiaje anayekupa jeuri ya kula? Unamkimbiaje anayekupa jeuri ya kumwagilia moyo kila siku? Unamkimbiaje anayekupa jeuri ya kulipa ada za watoto wako kwa wakati? Huo ndio mtego sasa. Ukimkosoa anayekulisha atakwambia umeanza kiburi. Umjuaji hakuna mtu anapenda kukosolewa, hayupo. Kumkosoa anayekulisha ni sawa na kukata tawi la mti ulilokalia. Maana mwisho wa siku wewe ndo utavunjika kiuno, kazi iishe. Ili uweze kukosoa, hakikisha unaweza kujilisha. Kama huwezi kujilisha basi kosoa ulale njaa. Kosoa ufukuzwe kazi. Kosoa upewe likizo ya lazima. Tena ya siku 60 kwa sababu hauna adabu. Kumkosoa anayekulisha ni sawa na kusukuma gari ukiwa ndani yake, haiwezekani. Ili ulisukume lazima uteremke.
Ukiteremka hakikisha una sehemu ya kukanyaga wakati unasukuma. Nyerere aliteremka kwenye gari la ajira ya mkoloni ili apate nguvu ya kulisukuma. Akalisukuma mpaka tukapata uhuru. Na Nyerere aliwasema wakoloni, lo, ndio, unadhani angewasemaje akiwa ndani yao? Unamkosoaje mtu anayekupa mshahara kwamba ameuza viwanja vyote vya ofisi? Sisi tutakuzushia tu kwamba unasema kwa sababu umenyimwa mgao. Wanaume ni kuachana na hiyo ofisi kwanza ndipo uiseme. Huwezi kuiacha basi kubali kuwa nyumbu, kukosoa ni mtego. Unawaita wafanyakazi wako wote mbwa na wakati ndo wanasimamia biashara zako alafu unategemea faida. Hauko serious sana, utavuna mabua. Unahitaji akili za polisi ili kuwa salama. Polisi akiona rafiki yake ameharibu hamkamati yeye. Atamchomekea kwa wenzake ili kuepuka mgongano wa kimaslahi, yani conflict of interest. Halafu kisha shughulikiwa anakuja kukupa pole. Anakuambia mzee pole. Kwa hiyo ukiamua kujenga urafiki na polisi usizani atakufichia maovu yako. Wale jamaa wana viapo vyao hawavivunji kizembe, shauri lako. Hata kwenye journalism iko hivyo. Siwezi kuripoti habari za baba yangu mwizi wa mali za serikali akaendelea kwa baba yangu. Hapa najiweka pembeni na kuachia waandishi wengine wamshughulikie. Kukosoa ni mtego hasa kama unakosoa mfumo unaokulisha chakula. Anayekupa chakula amekufunga mdomo. Mbwa mwenye mnofu mdomoni habweki. Akibweka watajua ni kichaa, atachomwa sindano ya usingizi. Tafuta vyako na wewe kwanza ili wasikuchome sindano ya usingizi. Ile sindano ni mbaya, unaweza usiamke jumla. Ukishakubali kula vya watu funga mdomo. Otherwise utavitapika. Dunia haina vya bure, vya bure viko mbinguni. Kula vya watu ni kuuza haki yako ya kukosoa. Anayempatia pombe mpiga zumari ndio humchagulia wimbo. Kumkosoa anayekulisha ni sawa na kumwambia aliyekubeba mgongo wake unanuka, si atakuangusha. Anayekulisha hakosei. Na akikosea kumkosoa kuna utaratibu wake. Kwanza lazima isiwe hadharani, halafu lazima lugha iwe laini. Ni sawa na mkeo amepika wali umejaa mawe, ukimwambia hajui kupika mbele za wageni utalala njaa. Hapo unahitaji lugha laini. Mpenzi, jitahidi kesho na mawe yaive kama wali. Ujumbe umefika bila kupigwa mwiko wa pua. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu sio kono. Labda tu nikwambie hadi copies za ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani. Maisha kutafuta sio kutafutana. Ukombozi wa fikra za Mwafrika, miamba ya Afrika, fahamu ya ndoa. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na fungua ubongo zinapatikana kwa namba zifuatazo. Kahama 0657948776, Tabora 0765 052507, Mbeya 0743080401, Dar es Salaam Kariakoo 0756002485, Tanga 0627186623, Morogoro 0682613439, Mwanza 0752128381, Dodoma 0755100503, Iringa ni 0755100503, Wakala ni 0753690907. Lakini pia kwa soft copy unapata nakala zote 8 kwa shilingi 20,000 tu, sawa na USD 10 au shilingi za Kenya 1000. M-Pesa 0753665484. Wako ni Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.